Nataka niseme wakati mnatukosoa, mtukosoe kama tungali hai na tunaweza kujitetea. Munikosoe kama wengine wamesema Sifuna hapa mara mingi, niko hapa nitawajibu. Lakini kuattack mtu ambaye amelala hapa hawezi kujitetea yeye mwenyewe, it is very unfair. Hii mambo ambayo mnasema, mbona hamkuwa mnasema wakati alikuwa pale pale kwa makao makuu ya chama? Mimi ndio naweka stakabadhi za chama, sijaona mtu amekuja pale kuripoti kwamba Charles Ong'ondo Were amemdhulumu. Hamkuwa mnakuja. Sasa mnakuja, saa ile jamaa hawezi kujitetea. Saa ile siwezi kumuita nimuulize na hii mambo watu wanasema ni kweli ama ni uongo. It is very unfair. So mimi nataka niseme kama uko na shida na Sifuna, sema tu leo kubona ni mundu kumundu. Hapana kungoja nimelala alafu unaanza kusema Sifuna alikuwa mbaya. Jambo la mwisho, mimi Mheshimiwa Raila Odinga, mara ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. Ndio nilikuwa nimefika umri wa kupiga kura. Tangu nikuwe umri huo, tangu nianze kupiga kura, mimi sijui chama kingine. Najua chama cha ODM. Mwaka 2002 baba, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park nikiwa university ya kwamba yote yawezekana bila Moi. Hiyo ilikuwa kina sisi. Ulituambia tupigie Kibaki, nilipigia Kibaki. 2005 wakati alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi, sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Jambo la pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama unaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitaunga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapewa Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapa anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelelee. Mimi ni Mbukusu, kazi ikinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi tunajua pahali chama kiko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, Wewe unasema umepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. Na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima, tusikoseane wengine heshima. Jacob, mimi naomba tu ya kwamba hiki chama, the only thing we can do for this party, chama ambacho Charles Ong'ondo Were alikuwa na kienzi, tuwe na umoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusu mambo fulani, but if this party remains united, this ODM, baba, the future is extremely bright. Hawa watu wanapenda hiki chama. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe. Those are the instructions I take. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
Asante Senator Sifuna. Hawa watu wa Homa Bay wanapenda ODM na wanampenda Raila Amolo Odinga. The deputy party leader of ODM, Senator Osotsi.
Haya, familia Baba Raila.